Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Ratiba kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika namaanisha kwamba draw iliweza kufanyika na kila timu ikaweza kufahamu kwamba mpinzani ni nani na anatoka nchi gani. Sasa kwa upande wa klabu ya Yanga, raundi ya awali watakutana na timu kutoka Sudani Kusini ambayo ni Zalan Football Club. Wanajiita kwamba Zalan Football Club Rumbek. Hao ndio wapinzani wa klabu ya Yanga. Sasa kama kawaida ya Swahili Media tumekuwa tunaleta hii historia za timu mbalimbali ambazo zimekuwa zikikutana na miamba hapa nchini, nazungumzia Simba na Yanga kwenye michezo ya kimataifa. Basi nitakudadavuria kiundani zaidi kuweza kufahamu kwamba ni timu ya aina gani. Upande wa klabu ya Zalan Football Club ya huko Sudani Kusini imeweza kunipa taabu au imeweza kunipa shida pia kuweza kufahamu kiundani kutokana pia na historia zake kufichwa fichwa. Hivyo nimetafuta baadhi ya mambo kuweza kujua kwamba ni timu ya aina gani angalau kiasi chake. Nitakapowaletea hapa mtajua kwamba Zalan FC ni timu ya aina gani, na baada ya kuchambua kiundani zaidi na kuweza kuifahamu vizuri. Zalan ni timu ambayo inatoka huko Sudani Kusini na ni mabingwa na ligi hiyo ya Sudan Kusini. Fahamu kwamba ilianza mwaka 2013, ya maana kwamba ni ligi tu ya sasa hivi mwaka 2013, na ukitazama mwaka 2014 klabu mbalimbali zimeweza kucheza, lakini kwenye upande wa Champions 2013 zilianza kushiriki, lakini japo timu hizo za Sudani Kusini zimekuwa hazifanyi vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Sasa hapa kitu ambacho nimeweza kukuandalia ni namna maisha ya timu hii ya inavyoishi. Ni timu ambayo haina fedha kiuhalisia, ni timu ambayo haina fedha, ni timu ambayo inaishi kwa shida, na ni timu ambayo kwa fedha ambazo walizonazo hawawezi kusafiri kuweza kufika nchini Tanzania. Kwa hiyo kutokana na kushindwa huko, chama cha soka cha Sudani Kusini kimewaambia Zalan FC kwamba kitawapatia fedha ambazo wataweza kujikimu kwenye michezo yao ya ugenini kutokana na ukosefu wao sasa wa fedha, na wamewaahidi dola shilingi 25,000 za Kimarekani kwa ajili ya michuano hiyo ya kimataifa. Ya maana kwamba chama cha soka kimeweza kutoa fedha kwa ajili ya michuano hiyo ya kimataifa endapo wakiendelea, lakini kupata nafasi ya kuifunga Yanga kutokana na aina ya maisha ambao wanaishi, fedha hakuna, wana wachezaji wa kawaida, kwa hiyo inakuwa ni ngumu zaidi kuona kwamba watakuwa na nafasi ya kuweza kuwafunga klabu ya Yanga. Ni mabingwa, lakini pia nimekuletea baadhi ya viwanja ambavyo wanatumia kwenye michezo yao. Yaani viwanja ukivitazama hivi viwanja ambavyo tunasema sisi vya Mkwakwani ni vibaya, ni swala ambalo walipo. Sasa tazama kama hapa wanasafiri kwa kutumia kama Toyota hivi kuelekea kwenye viwanja. Yaani ukitazama ni timu kama ya ndondo kutokana na maisha ambayo wanaishi. Tazama picha hizi kwanza na kutazamisha, afu tazama viwanja hivyo. Na hivi viwanja vinafanyika kwenye ligi kuu. Tanzania hapa tunasema kwamba tuna viwanja vibaya, lakini tazama hizi picha jamaa namna ambavyo wanaishi, viwanja vilivyo, unaona kabisa kwamba maisha ni magumu kwa huko Sudani Kusini. Lakini pia wakati huo huo kuna wachezaji ambao nikiwafuatilia na kufahamu kwamba ndio wachezaji ambao ni muhimu kwenye kikosi chao. Kuna Dheu Kamani, ni wanamtaja kwamba ni mshambuliaji hatari, lakini pia kuna Akoti Akoti kutoka hapo hapo Sudani Kusini, naye anatajwa kwamba ni mchezaji ambaye ni hatari. Lakini ukitazama Zalan ni timu ya kawaida, ni timu ambayo kwa upande wa Yanga hawataweza kusumbuliwa kutokana na maisha ambayo wanayaishi. Ni kama timu ambayo Iko mtaani ya ndondo namna ambavyo wanaishi. Mimi kwa upande wangu, kwa namna ambavyo nimeweza kutazama, ni timu ambayo haitoleta usumbufu. Yanga kwa raundi hii ni lazima watapita na kusubiri kwa raundi nyingine. Na viwanja, fahamu kabisa kwamba hawatumii viwanja vya huko Sudan Kusini. Watatafuta kiwanja sehemu nyingine ambao watacheza kama wakiwa nyumbani, kutokana na viwanja vya huko haviwezi vikatumika kwenye michuano ya kimataifa kutokana na ubaya. Nimewaonyesha viwanja namna ambavyo vilivyo. Kwa upande wako pia unaizungumzia vipi Zalan kwa namna ambavyo maisha yanaishi? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.